Alhamdulillah. Alhamdulillah al-aziz al-mu'tazz bi'uluwi izzihi aziz. Wa kullu azizin bi'izzati llahi ya'tazuna ya aziz. Ta'azzaztu bi'izzatika faman i'tazza biduni izzatika fahuwa aziz. La dhalla ba'dahu wa man i'tazza biduni izzatika fahuwa dhalilun. Inna Allaha qawiyyun azizun wa innahu lakitabun aziz. Wa yansuraka Allahu nasran aziza. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum aziz yuhibbu wa yuhibbunahu. Allahumma a'izni fi uyuni khalqik wa akrimni bainahum wa laqad karramna bani adama wa innahu laqur'anun karimun fi kitabin maknun la yamassuhu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema kiongozi wa umma, naye si mwingine tena bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, wale wote ambao mnafuatilia kipindi chetu hiki cha Asmaul Ashyai, leo tupo katika kituo cha Riyadh Islamic Center, na hiki kituo kinapatikanika Kigamboni katika kata ya Somangira. Leo tupo katika mwendelezo wa kipindi chetu cha Asmaul Ashyai. Ndugu zangu, leo tena tutasoma maneno matatu, na maneno matatu hayo, neno la kwanza tutasoma vipi inaitwa pete ya ndoa katika lugha ya Kiarabu, na la pili, vipi inaitwa swimming pool katika lugha ya Kiarabu, na la tatu tutasoma engo inaitwaje kwa Kiarabu. Lakini ndugu zangu wapenzi watazamaji, leo tutatoa zawadi kwa kila yule ambaye tutamuuliza swali na akajibu kwa vizuri kabisa, tutampa zawadi. Wapenzi watazamaji, twendeni katika ubao ili niweze kukuelekezeni baadhi ya mambo. Ubao wetu ndio huu kama ulivyo. Kichwa cha habari ndio kile kile tunachosema kila siku, Asmaul Ashyai. Baada nipo na wanafunzi, nitatamka kwa sauti kubwa kabisa ili waweze kuyatamka haya maneno yanavyoitwa. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Asmaul Ashyai,
Asmaul ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Khatamu zawaji,
Khatamu zawaji,
khatamu zawaji,
khatamu zawaji,
khatamu zawaji,
khatamu zawaji,
pete ya ndoa.
Pete ya ndoa.
Haudhu sibahati,
Haudhu sibahati,
haudhu sibahati,
haudhu sibahati,
haudhu sibahati,
haudhu sibahati, Swimming pool.
swimming pool. Hamalatu thiyabi,
Hamalatu thiyabi,
hamalatu thiyabi,
hamalatu thiyabi,
hamalatu thiyabi,
hamalatu thiyabi.
Engo.
Engo.
Asmaul ashyai,
Asmaul ashyai,
majina ya vitu.
Majina ya vitu.
Khatamu zawaji,
Khatamu zawaji,
khatamu zawaji,
khatamu zawaji,
pete ya ndoa.
Pete ya ndoa.
Haudhu sibahati,
Haudhu sibahati,
haudhu sibahati,
haudhu sibahati, Swimming pool.
swimming pool. Hamalatu thiyabi,
Hamalatu thiyabi,
hamalatu thiyabi,
hamalatu thiyabi.
Engo.
Engo.
Tusome wote. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asmaul ashyai, khatamu zawaji, pete ya Sibahati, swimming pool. Hamalatu thiyabi, engo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Asmaul ashyai, majina ya vitu. Khatamu zawaji, pete ya ndoa. Haudhu sibahati, swimming pool. Hamalatu thiyabi, engo. Umenielewa?
Naam.
Kwanza nashukuru kwa kunielewa kwenu, lakini leo bado tumesema tupo katika uwanja wa zawadi. Kuna zawadi kede kede. Kwa hiyo tutamuita mmoja baada ya mwingine, tumuulize maswali na akipatia maswali yangu nitampa zawadi. Sasa Saidi, katika lugha ya Kiarabu au katika maneno ya Kiarabu, nataka unitajie pete ya ndoa kwa Kiarabu inaitwaje?
Khatamu zawaji.
Mariaba, mashallah, tabarakallah. Khatamu zawaji maana yake ni pete ya ndoa. Jamani, baada ya zawadi hapa leo zipo kede kede, ninampa zawadi, nampa pesa hii taslimu 5,000. Na zawadi zipo, namuita mtu mwingine Ahmad. Ahmad, njoo. Ahmad. Ahmad, katika lugha ya Kiarabu, kuna neno linaloitwa haudhu sibahati. Haudhu sibahati maana yake nini kwa Kiswahili? Sahihi, mashaallah, tabarakallah. Haudhu sibahati maana yake swimming pool. Njoo chukue zawadi yako, bado leo tupo katika uwanja wa zawadi, natoa zawadi. Nimwite mwanafunzi wa mwisho nije kumuuliza swali lake, na akipata kama kawaida yangu nitampa zawadi. Ashraf. Ashrafu, katika lugha ya Kiarabu kuna neno linaloitwa hamalatu thiyabi. Hamalatu thiyabi maana yake ni nini kwa lugha ya Kiswahili?
Tengo.
Sahihi, mashaallah, tabarakallah. Hamalatu thiyabi maana yake ni engo. Nashukuru hakuna aliyokosea, wote nadhani wamepata zawadi, na wanafunzi mliobakia, insha Allah siku nyingine nitawachagua nyinyi ili muweze kupata zawadi. Zawadi zipo kila siku, zipo kila siku, kila mmoja ajitahidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.